Goli la Mayele ni goli ambalo unaweza ukaliombea mkopo mahala popote pale. Goli la Fiston Mayele ni goli ambalo unaweza ukaombea mkopo. Nafikiri kuna shida zile za wenye nyumba kuanzia mwezi wa kwanza. Nafikiri ni wakati muafaka wanachama wa Yanga, mashabiki kuchukua lile goli la Fiston Mayele kutembea nalo. Baba mwenye nyumba ukiona anapiga kelele, muonyeshe tu lile goli. Baba mwenye nyumba ukiona anafoka wewe ingia na lile goli. Ukiona ile tic tac ambayo ameipiga, maana kuna tic tac na takataka. Takataka wanapigaga wengine. Ile ni tic tac. Ile ni tic tac ambayo inaelekea kwenye TikTok. Bana, shukrani sana. Una jingine? Shukrani.
Mimi nimekwambia mipira ninayopiga mimi, yaani magolikipa wakijaribu kudaka, unaona pira lilopiga sasa nani linalopiga Fiston Mayele linapatikana Old Trafford, Marekani, Ulaya, sio Tanzania. Unaona bana, mama golikipa yule jinsi alivyokuwa na ushangala mpira, maana imepigwa ile tiki taka zile. Yaani inaitwa kwa kizungu inaitwa blockbuster. Unaona bana? Yaani akisema nikidaka maini, bandama, figo, mapupu nitakufa. Brother, chukueni goli. Baada ya hapo wakaanza kucheza lafu zilizokuwa na msingi, umegeuka mieleka kina John Cena.
Ubora wa goli la Mayele jamani, sasa hiyo mwenye macho haambiwi tazama. Ndio nilisema ni ufundi. Young Africans sasa hivi ni ufundi mtupu mlio unaochezwa na Yanga pale. Pale hamna butua butua. Umeelewa? Sasa na hata lile goli lililofungwa, macho ya kawaida hayawezi akaangalia ile speed ya ule mpira. Macho labda umtengenezee slow motion. Ndio mtu anaweza akaenjoy, lakini macho ya kawaida ilikuwa si rahisi kuweza kufuatilia, na hata goalkeeper aliuangalia kwa kuusindikiza kwa macho. Hivyo hivyo Mayele ni mmoja katika wachezaji ambao naweza nikasema ni lulu kwa Young Africans. Ni lulu na ni striker ambaye anaweza akabadilisha matokeo wakati wowote, na ile ndio sampuli ya strikers ambao Young Africans tunaowatafuta.
Shukran sana.
Asanteni.
Asante.